Tarehe nianze. Tarehe ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 majira ya saa 4 kasorobo imetokea ajali ya magari manne kugongana na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa vyombo hivyo vya usafiri. Katika kijiji cha Mwakata, kata ya Mwakata, tarafa ya Msalala, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga, katika barabara kuu ya Isaka Kahama. Ajali ya kwanza sasa hiyo ilihusisha gari namba T 880 DUE Toyota IST iliyokuwa inatokea Isaka kuelekea Kahama. Iligonga kwa nyuma trekta yenye namba T 719 AUP Massey Ferguson. Ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hajafahamika mpaka sasa. Na kuigonga kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu waliokuwa kwenye hiyo IST. Na huyu dereva hiyo trekta mpaka sasa tunamtafuta, hajaonekana. Lakini wakati huo huo ikatokea ajali nyingine eneo hilo hilo, wakati huo huo barabara hiyo hiyo. Sasa hii ajali ya pili ilihusisha gari la Hiace, aina ya Hiace yenye namba T 350 BDX ikiendeshwa na dereva ambaye anajulikana kwa jina Salinja Bukelele, miaka 28, ikitokea Kahama kuelekea Isaka. Iligonga kwa mbele gari yenye namba T 658 DUW Scania ikiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hajapatikana na kusababisha vifo vya watu 13 waliokuwa kwenye hiyo Hiace. Maelezo ni kwamba hiyo Scania lori ilikuwa imepaki. Na huyu dereva wa Hiace alipotokea huko alikotokea kule, alijua kabisa pale pana ajali na kuna baadhi ya magari yalikuwa yamesimama. Lakini yeye akafanya jitihada za kukwepa magari yaliyosimama ili awahi anakotaka kwenda. Matokeo yake akaenda kuivaa hiyo Scania na kusababisha vifo vya hawa watu wote hawa walitokea. Kwenye hii IST tulikagua hiyo gari kwa kuanzia, waliofariki ni wanaume watupu. Tuna imani kwanza hiyo gari ilikuwa na mwendo kasi. Ukiangalia impact ya hiyo gari jinsi ilivyoumia na kuingia chini ya hiyo trekta, ni wazi kabisa hii gari ilikuwa kwenye mwendo mkasi, na tuna imani marehemu alikuwa pengine katika hali ya ulevi au alikuwa amesinzia. Maana kwenye gari lake tumekagua, tumekuta pombe hii hapa K-Vant. Ni ajali.
Sisi tunataka kusema tu kwamba madereva na wanaoendesha vyombo hivi vya moto wachukue tahadhari, wafuatilize sheria za barabarani. Trekta lilikuwa linaendesha, halina reflector, halionekani kwamba ni trekta, usiku kuna giza. Lakini IST yenyewe ilivyokuja ikagonga ikaingia chini ya trekta, tumeona kabisa mle ndani ya IST kulikuwa kuna pombe. Kwa hiyo inawezekana walikuwa kwenye vilevi, walikuwa hawajaona, walikuwa kwenye spidi, wakaingia chini ya trekta. Lakini pia Hiace ameona kabisa watu wamesimama wanaongoja, kuna tatizo, ana overtake watu na yeye mbio, naye ameenda kugonga hiyo fuso. Kwa hiyo tumepoteza wananchi wetu, tumepoteza Watanzania wenzetu katika Hiace hapa, watu wamekufa, na kwenye ile IST pia watu wote wamekufa mle ndani waliokuwa. Kwa jumla inakuwa kama watu 14 ambao wamepoteza maisha na 13 ambao ni majeruhi. Kwa hiyo hivi sasa tutaenda kuwaona wale majeruhi, lakini tuendelee kutoa pole, lakini tuendelee kuhakikisha kwamba wale wote wanaoendesha barabarani wanafuatilia sheria. Ukisimamishwa na traffic, simama. Kama umeambiwa sehemu sio ya kwenda spidi, ina spidi 50, hakikisha unakwenda kwenye spidi 50. Lakini hamna haja ya kwenda mbio namna hiyo, kwa sababu barabara hizi wanaotumia ni watu wengi, si magari. Magari yanatumia waenda kwa mguu na wenyewe unakuta wanapita pembeni. Kuna wanaoendesha baskeli, kuna wanaoendesha pikipiki, kuna wanyama wanaopita pembeni.
Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, kwa sababu ajali hizi zinatokea kwa sababu ama kuna mtu mmoja mzembe au mtu hakufuatilia sheria. Huyu bwana wa Hiace huyu hakufuata sheria. Yeye ameenda ame overtake wenzake, anakuja Hamadi, kumbe kuna ajali, amekwenda amegonga gari nyingine mbele, na ilikuwa inaonekana ni spidi kwa sababu hii Fuso ilikuwa imesimama, lakini yeye kwa spidi aliyotoka huko anakuja kuigonga Fuso, amepoteza maisha ya watu wao ambao